Mapema alfajiri EATV ilifika katika eneo la kona ya Bwiru na kukuta barabara ikiwa imefungwa, huku magari ya polisi yakiwa yametanda katika barabara hiyo ambayo ndipo ilipo hoteli iliyotakiwa kufanyika kongamano hilo la kudai katiba mpya kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku wananchi wakizuiliwa kupita na kushindwa kufika kwenye makazi yao na wengine wakishindwa kwenda kwenye shughuli zao za kujitafutia kipato. EATV ikalazimika kuingia kwenye ukumbi ulioandaliwa kwa ajili ya kufanya kongamano hilo na kukuta viti vikiwa wazi huku hakuna kitu kinachoendelea. Hadi kufika majira ya saa 3 asubuhi, EATV ikafika katika hoteli aliyofikia Mbowe, na baadhi ya mashuhuda wakasema mwenyekiti huyo wa Chadema pamoja na viongozi wengine wa chama hicho walichukuliwa majira ya saa 8 usiku na askari polisi kwenye hoteli hiyo waliokuwa wamelala.
Yaani Mbowe kwa taarifa zinazofika amekamatwa saa 6 usiku akiwa hotelini, hoteli inayoitwa Kingdom Hotel. Mlango umevunjwa na amekamatwa, na mpaka sasa hajulikani amepelekwa wapi, japo jitihada za kumtafuta tunazunguka vituo vyote vya polisi hapa Nyamagana na Ilemela, tunaambiwa hayupo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujui yuko wapi.
Na hapa niko kwenye Bwiru, nilikuwa naelekea katika hospitali ya Royal na tatizo la moyo na kliniki yangu hapa. Kwa bahati mbaya ninachokutana Bwiru hapa, barabara zote zimefungwa, wameweka ribbon, maskari wametanda.
Amefika huyu binti asubuhi akakuta ndio kuna mkusanyiko wa hao maskari. Mimi nilikuwa bado nyumbani na leo ni siku ya Idi, mimi nimeenda kusali, natoka kusali nakuja hapa nakuta kamba zimefungwa. Sasa naona pamenuna, watu hamna. Hata kama tukipika kwa leo, watu wakiona hivi wala hawaji hata kununua chakula, watu wanasambaa wanakimbia. Maanake wakiona hii hali hivi, mtu hawezi kusogea, mtu akipita kule anarudisha, tutapika tutamuuzia nani?
Ikumbukwe kuwa siku ya jana mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel alipiga marufuku mikusanyiko isiyokuwa lazima katika mkoa huo kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa hatari wa korona.
Niendelee kusihi kwamba matukio ambayo siyo ya dharura, ambayo ni ya lazima, sipendelei na nitoe wito kwa maeneo na wilaya zetu zote waangalie, wafanye tathmini. Kuna mambo ambayo wanaona sio ya lazima, hamna haja kuruhusu mikusanyiko ambayo italeta madhara katika maisha ya watu bila kuwa na sababu. Lakini matukio ambayo tumeona tunakusanyika kwa kikanuni na mara kwa mara, basi tulinde mazingira ya makusanyiko hayo, ikiwemo kwenye maeneo ya ibada. Ibada zitaendelea, lakini katika uangalizi wa hali ya juu kwa wote. Lakini pia kuna maeneo yana mikusanyiko kama maeneo ya misiba. Niombe tahadhari pia tuchukue kwenye misiba. Tusijisahau pamoja na kuomboleza, tuvae barakoa, tufate zile itifaki za afya, tunawe mikono na maji tiririka, tuwe na vitakasa mikono, na hata baada ya matukio hayo basi ibada hizo tujikute tunarudi nyumbani salama.
Hadi EATV inaondoka katika eneo la kona ya Bwiru, jitihada za kumpata kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ramadhani Ng'anzi ziligonga mwamba baada ya kupigiwa simu mara kadhaa na kutopokea. Lakini hivi karibuni RPC huyo alisema hatoruhusu kufanyika kwa mikutano isiyokuwa na vibali.
Kwa kusisitiza hapa, ndugu mwandishi, ni kwamba sisi mkoa wetu sio kama tunakataza shughuli za kisiasa za chama chochote kufanyika hapa. Tunachotaka ni kuhakikisha kwamba watu wanafuata taratibu, kanuni na sheria za nchi yetu. Kwa kuwa walikuwa wamekaribisha watu aina mbalimbali, basi tayari ushageuka kutoka mkutano wa chama na kuwa mkutano wa hadhara, isipokuwa walikuwa wanaofanya ndani. Ni sugar coated words kwamba ni mkutano wa ndani.